Na mtazamaji, kizaazaa kilizuka Ijumaa jioni katika mtaa wa kifahari wa Amara, Karen, kaunti ya kati ya maafisa wa usalama wanaolinda nyumba anakoishi waziri mmoja na wafanyikazi wa mbunge kutoka kaunti ya Murang'a ambaye ndiye mmiliki wa nyumba hiyo.
Naam, kulingana na mbunge huyo anasema kwamba waziri huyo aliyekuwa ameelezea nia yake ya kununua nyumba hiyo aliingia ndani kinyume cha sheria bila ya kulipa au kutia sahihi mkataba wa kununua nyumba.
Kizaazaa baina ya maafisa wa polisi na jamaa huyu katika mtaa wa Amara, Karen, kaunti ya Nairobi. Jamaa huyu anayetambulika kama Peter Kariuki anashikilia kuwa kamwe hataondoka. Sababu zake kukita kambi hapa ikiwa ni kutaka kufanyia marekebisho boma hili la kifahari linalodaiwa kumilikiwa na mbunge mmoja kutoka kaunti ya Murang'a na ambalo kwa sasa anayeishi ndani ni waziri. Cha kushangaza hata hivyo ni kuwa waziri huyo aliingia ndani ya nyumba bila idhini ya mbunge huyo, ingawa alikuwa ameonyesha nia ya kuinunua.
The CS showed interest in the house. She even came to my home, gave us an offer of 90 million. We told her the house, the last price is that it's going for is 120 million. And thereafter, I traveled to the US for my daughter's graduation. When I came back on Wednesday, I brought my people to come and clean the house and mow the lawn. To my shock, the house was occupied.
Maria, mkewe mbunge huyo, anasema kuwa hakuja kuwa na makubaliano wala malipo yoyote yaliyofanywa na waziri huyo.
There is no agreement signed whatsoever. There is nothing, there is no transaction that has taken place. This house still belongs to me and my husband. So why it's occupied right now, I'm shocked as much as you are.
Kulingana naye, anataka waziri huyo kuondoka ndani ya boma lake mara moja ili kuruhusu mafundi kufanya ukarabati, kisha mbunge huyo aingie nyumba yake na familia.
My people were here to tell them to get out. They have no any authority to be in this house.
Mbunge huyo anasema kuwa atatumia kila mbinu ikiwemo kutumia marafiki wa kisiasa kutatua mzozo huo.
Kuna details za kuoneshana yeye ni property yake.
Juhudi zetu za kupata upande wa waziri huyo hazikufua dafu, kwani yuko nje ya nchi.
Nyonga nyonga kabisa mnipiga hiyo.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.